Wakati Iran ikijiandaa kwa ajili ya kulipiza kisasi kama sehemu ya operesheni maalum iliyoiandaa kwa ajili ya Israel, imekuwa na vitisho pamoja na kueneza propaganda nyingi hasa kwa raia. Israel kupitia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anawaambia watu wa Iran kwamba wanapaswa kukaa tayari kwa ajili ya kuharibiwa nchi yao. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alitoa ujumbe wa moja kwa moja kwa wakazi wa Iran siku ya Jumanne akisema kuwa serikali yao inahofia raia wake zaidi ya Israel. Netanyahu ametoa ujumbe huo akiwaambia Wairani moja kwa moja, akisisitiza kwamba hofu ya serikali yao iko zaidi kwa watu wake kuliko watu wa Israel. Aliwataka kuweka ndoto zao hai licha kukandamizwa na serikali, akisisitiza uungwaji mkono wa kimataifa katika harakati zao za kutafuta uhuru. Hata hivyo, Netanyahu aliwaambia watu wa Iran kwamba serikali ama mamlaka ya taifa lao ni wazi inahitaji vifo vyao kuliko wanavyohitaji Israel. Katika hotuba yake ya video yenye mvuto, Netanyahu alidai kuwa serikali ya Iran inatoa muda na rasilimali nyingi kukandamiza matarajio na matarajio ya watu wake, akiwatia moyo akisema, msiache ndoto zenu zife, huku akirejelea kilio cha Women Life Freedom kwa Kiingereza na Kiajemi. Bwana Benjamin Netanyahu, wengi wamemtafsiri kwamba huenda ni moja kati ya propaganda anazozieneza kwa watu wa Iran kama sehemu ya kuwatisha ili tu waweze kuandamana na kuleta machafuko katika taifa lao, ili tu operesheni hizo za Iran zishindikane na kwamba zisiwezekane. Netanyahu aliuhakikishia watu wa Iran uungwaji mkono kutoka kwa Israel na mataifa mengine huru, akiwataka kushikilia matumaini ya maisha yao ya baadaye. Hata hivyo, hii si mara ya kwanza kwa Netanyahu kutoa hotuba kama hiyo kabla ya Israel kulipiza kisasi. Aliwahi kuambia watu wa Iran kwamba serikali yao ni dhalimu na serikali yao haiwatakii mema, na hivyo lazima kutokee vifo kwa ajili ya serikali yao, na hivyo anawarai kwamba wakati huu pia ni wakati ambapo ikiwa Iran itafanya mashambulizi ndani ya ardhi yake, anamaanisha kwamba atafanya mashambulizi makubwa ya mauaji ya raia. Iran imejidhatiti katika usalama wa taifa lake kwa kuwa na ulinzi imara na kuwa na silaha nzito kama ambavyo wenyewe walisema. Aliwahi kunukuliwa rais wa taifa hilo Masoud Pezeshkian akisema kwamba Iran imejidhatiti kwa kuwa na silaha imara, lakini pia ina uwezo wa kupambana na Marekani pamoja na Israel, na kwamba lazima walipize kisasi baada ya mashambulizi ya Oktoba 26 yaliyofanywa na Israel. Hata hivyo, Marekani kupitia Joe Biden ilionya juu ya Israel kwamba ikiwa italipa kisasi, Marekani haiwezi tena kuishauri Israel ya wapi ipige. Israel ilidhaniwa kwamba huenda ingeshambulia katika vinu vya nyuklia vya Iran pamoja na maeneo yenye mafuta, lakini kutokana na ulinzi uliopo, lakini pia na ushauri wa Joe Biden ni kwamba Israel haikuweza kurusha kombora wala ndege isiyokuwa na rubani hata moja katika maeneo hayo ya viwanda vya nyuklia, lakini hata maeneo ya mafuta. Lakini wakati huu Biden aliwaonya wa Iran pia kwamba ikiwa watafanya maamuzi ya kulipiza kisasi, basi moja kwa moja atairuhusu Israel kufanya mashambulizi popote pale katika ardhi yao. Lakini Iran ilijibu kwa kusema kwamba kwanza imeanzisha mfumo, kwanza ina mfumo wa ulinzi imara kuliko mfumo wowote, lakini kuna silaha nzito za kuweza kufanya mashambulizi katika ardhi ya Israel na kwamba hawana woga wowote, hivyo wanasubiri muda na wakati wowote kufanyika kwa mashambulizi hayo. Lakini Benjamin Netanyahu katika kutoa onyo kwa watu wa Iran alikuwa na maana moja akisema kwamba ni vifo ambavyo vitawakuta raia hao wa Iran, na kwa sababu hiyo alikuwa akiwaonya kwamba wanapaswa kujihakikishia usalama wao kabla ya operesheni zitakazofanywa na Israel katika taifa lao. Mtazamaji wa The World News, nawe pia unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.